Wewe ni mke wangu kweli? Awe.
Sogea hapa.
Samehe Mungu wako, unaona.
Tunaongea na wewe.
Wewe hapo ndo chanzo, unaona. Samehe mume wangu. Aturudi tena, haki ya Mungu, shetani alitupitia, haki ya Mungu tena turudi tena, tusamehe.
Eh?
Sawa. Yeye amesemaje?
Sababu kubwa ya msingi aliyozungumza, anadai kwamba amechoshwa na mfumo wa maisha mnaoishi nao hapa.
Mjomba, hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ase una vidonda kila mahala. Ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 na nisikuone ukahisi mjomba wako ninadharau kwa mawazo niliyokuwa nayo kichwani. Mjomba, naumia sana.
Sawa.
Haina shida.
Pole sana mjomba.
Mimi nimekuelewa. Sawa. Kwa hiyo ni kipi cha kufanya?
Mjomba, kwa kweli mimi nimemaliza njia zote. Nimemaliza mbinu zote. Sasa hapa labda cha kukushauri.
Yaani mpaka muda huu nashindwa kuelewa mimi sura yangu naiweka wapi kwenye jamii kwa jinsi ya hichi kitu ambacho nilichokifanya. Mama Samira, wewe kweli mke wa mtu ni wa kwenda kumpa mtu mwingine kweli?
Chenga, una udhibitisho kwamba mimi mke wa mtu nimeenda kumpa mtu mwingine? Au unaongea tu kwa sababu umesikia? Au unaongea kwa sababu ulikuwa mshenga sijui ulohongwa au mshenga wa aina gani? Hivi ni nani anaweza akaivumilia njaa? Kuna binadamu anaweza akaivumilia njaa kweli? Wewe unaweza ukakaa na njaa siku mbili siku tatu? Au binti yangu mimi tu ndo akukaa na njaa kweli?
Basi dada, mimi nishakuelewa vizuri. Mshenga, hapa haina haja ya kuzozana, mwisho wa siku hii ndoa yenyewe tutaitia mikosi. Hapa hakuna kuzozana. Hapa cha msingi hapa tujue tunafanya vipi. Yule bado ni mke wa mtu na sisi tunajua yule ni mke wa mtu, na mjomba wangu mimi hajaolewa na mwanaume wowote. Bado yupo ndani. Hapa ni matatizo tu ya bana yeye na mmewe, mjomba bado yupo ndani. Kwa hiyo mjomba hapa tulia, hapa usiwe na wasiwasi mshenga, hapa bado mke yule bado ni mke wa mtu.
Mwanangu mimi najua karudi nyumbani. Hayo mnayosema tu kwamba kapewa mtu mwingine, sijui kapewa nani, mimi siyajui. Hayo ya kwenu.
Hichi kitu mlichokifanya Mama Samira hakiko sawa. Mumekosea. Jamii inamichukuliaje? Eh? Jamii inamichukulia vipi kwa hichi mlichokifanya?
Mimi siishi kwa ajili ya jamii. Hii ndoa yenyewe tayari hamna ndoa hapa. Kama ni mikosi, hii ndoa ishajiingiza yenyewe mikosi. Alafu unavyoniambia kwamba jamii itanionaje? Mimi siishi kwa ajili ya jamii, naishi kwa ajili ya mimi mwenyewe. Jamii, kuna mtu ameniletea chakula mimi hapa?
Sasa tumekuelewa mshenga, haina shida, hili jambo tutakaa tulifanyie kazi. Haina shida yoyote. Kwa sababu hivi unavyozanzana tena ndoa yenyewe tutaitia mikosi. Yule bado ni mke wake. Haina shida, hakuna uthibitisho kwa kusema yule mjomba wangu kwamba yule mwanaume kaja kumchukua sio kamtula kama tena, hakuna kitu hicho. Yule bado ni mke wa mtu na sisi bado tunajua ni mke wa mtu. Hiyo sasa tutakaa tuone tunafanyaje. Yaani hapo tujue tunatatua vipi hapa.
Mwana mdogo wako anavyoongea, anaongea vizuri sana. Yaani anaongea pointi kabisa.
Kwa hiyo unafurahia.
Anaongea mazungumzo ya kibinadamu na uhalisia uko hivyo. Mama Samira, msikize mdogo wako anazungumza vizuri sana. Yuko kwenye mstari.
Nasemaje? Siku ukija hapa tunavunja ndoa.
Lakini
Hakuna ndoa ya kimaskini.
ndoa haiwezi kavunjika.
Itavunjika.
Haivunjiki kirahisi kama hivyo unavyojua ndoa.
Itavunjika. Wewe nenda.
Ndoa ina taratibu zake. Sio hivyo unavyofanya.
Hivyo hivyo nitazifuata huko.
Nakwambia ukweli. Bwana ndugu yangu, mimi nimeenda kule kwa Mama Samira, kwa bahati nimewakuta wote. Tena ikiwepo na mdogo wake yule. Lakini kwa jinsi yale mazungumzo aliyokuwa anazungumza pale Mama Samira, ndugu yangu, pale ndoa hakuna. Pale kuhusiana na suala zima la ndoa hakuna. Mama Samira kile alichokizungumza ni uchafu, sio busara. Tena nafuata yule mdogo wake alikuwa anaongea kitu ambacho kidogo kipo ndani ya mstari, lakini Mama Samira anaonekana ameingiwa na uroho wa tamaa wa fedha. Kwa hiyo Wewe ni ndugu yangu. Ndio maana hata wakati ulipokuwa unataka kulifanya hili jambo ulinishirikisha, nikalisimamia mimi kama mshenga, likafanikiwa. Lakini ni kitu kibaya sana hichi ninachokisema kwenye familia yako, kwa sababu ndoa ya mtu haiingiliwi, lakini sina budi kaka, inabidi nikwambie ukiwa kama mwanaume mwenzangu, alafu uliniamini kunikabidhi jambo hili. Nikwambie tu ukweli, tafuta mke mwingine ndugu yangu. Kwa mke pale kaka hakuna tena.
Mimi nimekusikia sana Maumba. Furaha moyo wangu na furaha ndoto zangu ni kuona Samira yupo ndani ya mikono yangu. Na mimi nilikutegemea sana uwepo wako wewe. Nilisema nasajili namba 9 kwa ajili ya ushindi. Pia nimesajili namba 9 bado na feri tena. Ndugu yangu, moyo wako wote uko wapi? Faraja yako yote iko wapi? Ina maana wewe ujanja wako wote, maneno yako yote, ule ubingwa wako wote bado umeshindwa kumshawishi wewe.
Kaka, nimepambana sana. Nimepambana, imefikia stage mpaka ikawa tunagombana. Mimi na Mama Samira tumefikia stage tunavunjiana heshima. Yaani tunazungumza mpaka maneno ya mwisho kwa ajili ya kupigania wewe ndoa yako iwe salama, lakini nimeshindwa. Nimeshindwa ndugu yangu. Najua tunaheshimiana, tunasaidiana, na ndio maana ulinishirikisha hili, lakini kwa jinsi Mama Samira kwa yale aliyoyazungumza, sidhani kama kuna ndoa kaka.
Kwa hiyo sawa, mimi nimekusikia. Kwa ufupi hapa unavyoona kabisa ndoa hakuna. Kama naendelea kulazimisha ni mimi nitajitesa moyo wangu.
Pia ningekushauri katika dunia kaka, hamna kitu kibaya kama kulazimisha mapenzi. Ukiona mwanamke anakusumbua, hakutaki, kaka, hamna haja ya kumlazimisha. Mwambie aende. Mwambie aende kaka. Tuna nafasi kubwa sana wanaume. Kwa sisi Waislamu tuna nafasi ya kuoa wake watatu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama huyu amesha kuanzia hivi vitimbwi, ameondoka kwako, amerudi kwao, isitoshe alivyofika kwao, ametafutiwa mtu, amepachikwa naye, amekabidhiwa, na maana wewe kaka hapa tena una samani.
Sawa.
Nakwambia maneno ya busara ndugu yangu, utakuja kuyakumbuka na utakuja kunishukuru.
Sawa. Nikwambie kitu, ila kichwa kinaniuma. Naomba nikapumzike. Mungu akipenda nitakuja kukutembelea muda mwingine.
Ila pia nikusihi ndugu yangu, kwa kipindi hiki kigumu, usiwe unakaa sana peke yako, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio mazuri. Jichanganye, jichanganye, at least uweze kusahau.
Sawa.
Pole sana kaka.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia.
Unasikia bwana Kibela?
Eh.
Sasa
Kwanza ngoja hapo hapo. Unaposema Kibela, inabidi umalizie from Tanzania.
ah,
Ehe.
Kibela TZ.
Yaani usiishie kati. Yeah.
Kibela TZ.
Kibela TZ.
Kwenye Instagram unaandika Kibela TZ.
Ah, sawa. Sasa Kibela, Kibela TZ. Sisi bwana tuna swali moja. Nadhani unazijua ndoa fresh.
Ndio fresh.
Yaani ndoa fresh leo tunataka tuzungumzie. Unajua tukikaa hivi tunapeana mali matatu. Huyu bwana mnafiki sana huyu. Anasema oh, ndoa fresh hazidumu, hazidumu, hazidumu. Huyu mpuuzi huyu anaogopa kuoa eti kwa sababu ndoa fresh. Huna hela unataka paka watu wakuchangie.
Wewe uliomba kwa shemeji.
Unaongea na mtu unamchukua, unamweka ndani, mambo yanaisha.
Ni kweli?
Ndoa fresh si ushanielewa lakini.
Hakutambua vizuri.
Hasa wewe mshauri huyu ndugu yako anaogopa kuoa, oh mimi sitaki ndoa fresh.
Kabla hujanishauri bwana Kibela. Unajua unaongea naye mwenyewe anakaa wapi?
Sijajua.
Yaani yeye ndo kama beki tatu. Yaani kaka yake anaishi na hiyo ndo fresh. Yeye ndo mfanyakazi wa huyo mwanamke. Alafu tena anataka wewe unishauri mimi. Unishauri mimi umshauri yeye.
Bwana, anasema ni kweli.
Sasa huo unoko yeye anachozungumza huyu hapa ni unoko bwana Kibela, huu unoko. Sisi tunachozungumzia huyu hapa anamdisi kakaangu, kachukua chukua tu mwanamke.
Toka kwanza kwa kaka yako afu ndo tuje tushauriwe sasa na Kibela.
Kachukua chukua vipi?
Kibela yashaoa.
Mimi niko vizuri. Sijui nyinyi.
Huyu yuko. Huyu kashaoa. Na mimi muda wote naoa.
Mimi niko vizuri bwana.
Sababu hamna anayenizuia. Wewe si mpaka ombe ruksa kwa shemeji yako na kaka yako.
Kwani sisi tunazungumzia mimi makazi yangu, tunazungumzia ndoa fresh.
We Shabani. Leta ajua bwana.
Imeisha hapa kwani? Kweli. Hii sijui nani?
Jamani mnakunywa kahawa kama mnamwaga?
Bwana, maisha.
Na stori nazo za moto, stori za moto.
Huyu bwana akishaona gari pia siku hiyo.
Ah, namna hii. Eh?
Akishaona gari pia siku kesho si anakuja azamu yake.
Eh. Eh.
Uone kama itaisha. Aishi ngo. Unamjua komba mboga huyu anaitwa.
Mkomba mboga bibi yako mbwa wewe. Mshenzi nini? Afu mtoto anataka kune, sio na panic, mtoto ananizoea vibaya mimi.
Kasha paniki.
Hapana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitema.
Wewe oya. Wewe ni mke wangu kweli? Na wewe. Sogea hapa.
Samehe Mungu hapo, unaona.
Wewe. Unaongea na wewe?
Wewe hapo ndo chanzo, unaona. Samehe mume wangu. Aturudi tena, haki ya Mungu, haki ya Mungu, shetani alitupitia, haki ya Mungu tena turudi tena, tusamehe.
Eh? Sogea hapa. Na wewe sogea hapa.
Mama. Samehe mume wangu. Umeona. Wapo ndo chanzo. Sasa ukimaliza kulala eh? Kwani umejilaza au Mungu?
Umeniponza.
Alafu kila tumeponzana.
Kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia.
Naam. Naomba ajua. Sawa. Unajua ndugu yangu, katika maisha hakuna kitu kibaya kama karaha. Ogopa sana amani ya moyo. Yaani ukisikia mtu ana amani ya moyo basi ana faraja katika maisha yake.
Kwa bora ukose bora uwe una pesa lakini ukawa nini na amani kuliko ukawa na pesa afu ukawa huna amani.
Ni kweli.
Shika kabisa. Tusidaiane hapa. Maana tukitoka hapa na madeni inakuwa tatizo.
Umesikia bwana Mkushi? Hayo ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo sometimes mtu inakuwa hivi, sometimes inakuwa hivi. Ndio maisha yangu kwa leo.
Kweli kabisa. Na maisha bila matatizo sio maisha.
Unajua hizi nyumba zina siri kubwa sana. Unajua binadamu huumizwa na vitu vingi sana. Furaha ya mtu ipo ndani ya moyo. Kuna wakati unaweza ukamwona mtu kahisi yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Na ukamwona na furaha kubwa sana, ila maumivu ndani ya moyo wake anajua siri yake kwa mwenyewe.
Kweli.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kiukweli siko sawa, nina maumivu ndani ya moyo wangu. Laiti kama ningekupa nafasi ya kuona, nadhani sasa sijui ungesemaje. Niache nikapumzike.
Malizia.
Siko sawa. Baadaye Mungu akipenda, baadaye tunaweza tukawasiliana.
Basi inshallah.
Shabani, kesho bwana inshallah.
Ngoja tuendelee.
Poa. Au unanidai?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.